Nasema kama performance ya timu inakuwa chini tukutana na Simba, mimi naona kama sio hivyo. Jua Simba inakuwa na mfumo wao na sisi tunakuwa na mfumo wetu. Basi banapata hiyo chance wana win game. Lakini kwa ukweli sisi mechi ya kesho tunakia kuicheza bila kurudi nyuma. Tunakia kuicheza, tuko na shida na hizo pointi za kesho. Washabiki wa Namungo tunawapatia moyo waje watuangalie. Hatuwezi kwenda chini ya kiwango kwetu kwa juu sisi na sisi tunataka pointi za kama visi Simba inataka hizo pointi. Mwenye atakuwa na uwezo kesho ndio atazibeba. Kesho wachezaji wote wako wazima. Wenye tutapanga wote watakuwa ni wazima, wenye watabakia nje watakuwa ni wazima. Hakuna majeruhi, hakuna red card, hakuna nini. Wote wachezaji wote wapo. Wanabakia wao wapambane, waoneshe kenye tuliwafunza, wakioneshe kesho. Tunawasalimia na roho nzuri, tunawaambia waje karibuni kwenye kiwanja cha
Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa, waje na furaha nyingi. Sisi tuko pale juu yao na kufanya wapate furaha. Matokeo ni matokeo, kuna yote tatu tu, yenye tafika ndio tutapokea, tuichangie na evo, lakini kenye sisi tunacho moyoni mwetu ni kufanya vizuri. Waje kabisa, karibuni.
Ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika hapa Dar es Salaam salama kwa ajili ya mechi ya kesho dhidi ya Simba. Ya sisi kama wachezaji tumepokea maelekezo ya walimu kutokana na game plan ya mechi yetu ya kesho dhidi ya Simba ili tupate matokeo. Sisi kama wachezaji tunajua ubora wa Simba na tunacheza na timu ambayo ni mabingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo ni timu ambayo sisi kama wachezaji ni umakini wa dakika zote za mchezo katika kuhakikisha tunapata matokeo. Kwa sababu tukisema tuchukulie poa tukaidharau, na tunajua wako bora, ni bora kuliko sisi, tunaamini hicho. Kwa hiyo tuwe makini ili tuweze kupata matokeo. Tukiingia bila discipline za mchezo tunaweza tukapoteza. Kwa hiyo hiyo sisi kama wachezaji tumeiweka akilini kwamba mechi ambayo ili tupate matokeo lazima tuwaheshimu, tucheze kwa nidhamu dakika zote za mchezo ili tupate matokeo mazuri. Katika mpira haina hiyo takwimu kwamba timu fulani kwa sababu ilipata matokeo na timu fulani inaweza ikapata ushindi ama ikafanya vibaya. Kwa hiyo sisi tunaangalia malengo yetu, hatuiangalii Coastal Union, tunaangalia sisi game plan yetu ambayo tumejiandaa nayo ili tupate matokeo. Hilo ndo ambalo sio lililotujia.